Moja kati ya michezo ambayo inasubiriwa nchini Tanzania ni mchezo wa Young Africans dhidi ya Club Africain ya Tunisia. Ni mchezo wa kimataifa kwa maana kwamba kwenye kombe la shirikisho, ikiwa ni michezo miwili pekee ambayo Young Africans wanapaswa kuicheza ili waweze kusonga hatua inayofuata, kwa maana kwamba katika hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho. Hapa niko na mashabiki wa klabu ya Young Africans ambao wataenda kuizungumzia namna ambavyo wanatazama mchezo utakavyokuwa dhidi ya Club Africain. Kumbuke Club Africain waliwahi kuja hapa Tanzania, lakini ilikuwa ni visiwani Zanzibar, wakacheza na Kipanga, walitoka suluhu ya bila kufungana, lakini walipoenda kule kwao Tunisia walikubali kipigo kizito kwelikweli cha magoli 7-0 kutoka kwa Club Africain. Nini Yanga wataenda kukifanya, lakini mashabiki wana matumaini gani juu ya Yanga yao ambayo itaenda kushuka dhidi ya Club Africain? Niko na Hasani hapa bana. Young Africans mnashuka dimbani kesho mapema kabisa dhidi ya Club Africain. Matarajio yako yako vipi kuelekea katika mchezo huu?
Matarajio yangu ni kwamba tunaenda kwenye game ya nyumbani siku ya kesho, lakini matarajio makubwa ni kwamba Yanga tutashinda, sababu tume lose, tume drop kutoka kwenye Champions League kuja kwenye Confederation na ni kata ya mwisho. Of course Rais Hersi Said ameshaahidi kwamba ni game ambayo lazima tushinde ili turudishe imani kwa washabiki na viongozi, kwa maana yani nchi nzima ijue kwamba kweli tunaenda kwenye makundi. Kwa hiyo kwa game hii ya kesho, yani matumaini yetu kama Yanga ni kushinda.
Mmekuwa na matarajio makubwa sana katika michezo ya kimataifa, lakini timu yenu ikishuka dimbani inakuwa ni tofauti kidogo na kile ambacho wengi walikuwa wanakitazama. Na sasa hivi kocha wenu tangu ameanza kukinua kikosi cha Young Africans hajapata matokeo mazuri sana kwa michezo ya kimataifa. Hili linawapa uhakika gani kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Club Africain?
Kwa kocha, michezo ya kimataifa ni michezo miwili tu ambao unazungumzia dhidi ya Al Hilal ambao kwanza tulidraw nyumbani, lakini ya pili tukaenda tukalose ugenini. Kwa kesho nadhani ni nafasi nyingine sasa ya kocha kuonyesha uwezo wake, ambako sasa karata kubwa ni kwamba tushinde nyumbani, then tutafute matokeo yote ugenini, tuingie kwenye group stage kwenye upande wa Confederation Cup. Imani kubwa ni kwa kocha na kwa wachezaji kujitoa. Of course ukiangalia timu imecheza game mbili za ligi kuu, imeshinda zote mbili dhidi ya KMC, lakini dhidi ya Geita. Ukifuatilia game za Club Africain zote mbili zimeahirishwa. Kwenye ligi ya Tunis ukifuatilia vizuri ipo kwenye makundi mawili, kila kundi na timu 8. Kundi A na kundi B. Kwa hiyo Club Africain yuko kundi B. Kundi ambalo yeye hajacheza ligi mechi yote mpaka sasa, yani mechi yote ya ndani hajacheza. Game zake zote mbili zimekuwa postponed. Kwa hiyo anakuja kucheza na Yanga akiwa hajacheza mechi yoyote kwenye ligi yake ya ndani. Wakati sisi tuna advantage ya kujua timu yetu ikoje na hizi game mbili. Of course kuna namna ambao inaleta athari kwenye fatigue, lakini nadhani imetoa picha nani aanze nani atumike kwenye mechi ya kesho, na nadhani kwa game ya kesho saa 10 matokeo tunapata.
Nikukumbushe tu kwamba Yanga haijacheza michezo miwili tu ya kimataifa chini ya Nabi, na Mwananchi pia mlicheza kimataifa eh?
Zile sasa ni celebration tu, lakini labda sasa nasema ni game
Kwa hiyo hamkutaka matokeo kwa zile mechi,
of course, tutaka matokeo lakini hazikuwa ni unajua muunganiko wa celebration, Mwananchi Day na nini, focus hii kwenye matokeo zaidi inakuwa kwenye utambulisho wa jezi, kwenye vitu vingi, yani ile mechi na vitu vingi ambavyo ni nje ya plani ya timu yenyewe. Kwa hiyo ukija kumjaji Nabi kiuhakika game zake ambazo kimsingi unaweza ukamjaji kwamba Nabi amefeli au amefaulu ni game dhidi ya Al Hilal. Zile game dhidi ya wale wa Nigeria Rivers, of course alikuwa ana muda mchache, alikuwa timu ndo inajengwa na tunaenda kujenga timu taratibu. Utaona timu ya kadiri ambayo unajua unbeaten 5 si mchezo.
lakini wanasema za mchongo.
Kamchongo namna gani brother? Zile 5 ni game za halisi za ligi kuu.
Hata ile ya Mwanza nayo iko kwenye 45, lakini penati
Ipo kwenye 5. Penalty, yani maamuzi ya mwisho ni referee. Na ni kosa naambiwa kwa mchezaji kukataa maamuzi ambayo hata kama unaona referee kakosea, yani wewe kukataa inakuwa ni kosa kubwa zaidi kuliko referee mwenyewe. Unadhani Bernard angefanya nini pale? Asingefunga? Au
kwa hiyo itakafunga,
ni penalty, yani sheria inasemaje?
lakini ilikuwa sio penati.
Ni penalty.
Bana, sawa sawa. Yapi sasa matarajio yako kuelekea katika mchezo huu? Ni nini ambacho nakitazama labda Young Africans wakifanya kinaweza ikaletea manufaa zaidi kwenye mchezo huu?
Yeah, unachokifanya cha kwanza utaangalia team rotation. Ukiangalia game ya KMC, ukiangalia game ya Geita, timu imefanya rotation kubwa kufanya wachezaji ambao wana nafasi kubwa ya kuanza wamepumzishwa.
akiwepo Fiston Mayele mwenyewe alipewa dakika chache kwenye mechi ya juzi dhidi ya Geita, ili performance yake ije kutumika zaidi kwenye game ambayo inafuata dhidi ya Club Africain. Kwa hiyo all in all, mimi nawatakia wana Yanga wote tuandae jezi zetu, tuandae celebration, hii game ya kwetu.
Bana sawa. Kama tukiendelea kuhesabu mechi ambazo Young Africans wamecheza, kwa maana kwamba tukijumlisha za kimataifa, Young Africans wamepoteza michezo, kwa maana hawana unbeaten katika michezo yote ambayo wameshiriki, kwa maana kwamba unbeaten yao ni kwenye ligi kuu, lakini bado mashabiki wana imani inawezekana ikafanya vizuri katika michezo ya kimataifa. Mara ya mwisho kuingia hatua makundi kwenye ligi ya mabingwa Afrika ilikuwa ni zamani kidogo, lakini kombe la shirikisho mmeingia hapa katikati, lakini hamkufanya vizuri. Kesho mnashuka dimbani dhidi ya Club Africain. Mna matumaini gani kuelekea katika mchezo huu ili walau mfanye vizuri kule Tunisia, msije mkapata aibu ya kipanga?
Ya, ni kweli timu kwa sasa hivi makosa yalifanyika katika ile klabu bingwa, lakini sasa hivi kwenye shirikisho tumeshajifunza wapi tulikosea. Naamini kabisa kwa wachezaji wanajua, timu benchi zote kwa ujumla wanajua, lakini viongozi wanajua wapi ambako tulikosea. Lakini kesho, mechi ya kesho tunaingia sisi tunapata ushindi. Naamini hilo.
Pengine tukitazama mchezo ambao ulipigika Mwanza wa Geita Gold dhidi ya Young Africans, timu haikucheza vile ambavyo wengi wanatamani kuiona. Kuelekea katika mchezo huu, unatamani nini kibadilike ili walau Young Africans wacheze vizuri na nyie mpate matokeo yale ambayo mashabiki mnataraji kuyapata?
Ya, ukija kuangalia ndani ya siku kama 10 hivi tumecheza karibu mechi 3. Na lazima wachezaji waweze kupata namna ya kupumzika, kwa maana kwamba kocha na benchi lake la ufundi walikuwa wanajaribu kubadilisha wachezaji. Kwa hiyo namna ambavyo tulivyocheza mechi na Simba, namna tulivyocheza mechi na KMC, nini KCMC, lakini tulivyokuja kucheza na Azam, hali kadhalika tumekuja kucheza na Geita, ni unakuja kuta kabisa ni timu tofauti, kwa maana wachezaji tofauti. Ile ladha ambayo tuliitoa siku ya Azam, ladha tuliyotoa siku ya Simba, ladha tuliyotoa siku ya KCMC na ladha ambayo tuliyotoa siku na Geita ni tofauti, kwa maana kwamba nini, ule mbadiliko wa wachezaji huwezi ukaipata ile ladha moja kwa moja, na ndio maana kocha Nabi kama anavyoitwa profesa anajaribu kubadilisha ladha ya mpira, kwa maana tunacheza na Geita tunatakiwa tuwatumie akina nani, tunaenda kucheza na Simba tunatakiwa tuwatumie akina nani. Kwa hiyo mechi ya kesho haitakuwa na ladha kama ya Geita. Mechi ya kesho ina ladha tofauti kabisa, kwa maana kwamba kesho tuna uhakika kabisa wa ushindi.
Pengine tukiacha kuzungumzia mechi ya kesho, Young Africans kwa ujumla sasa ina wachezaji ambao sasa hivi wanatumika kwenye kikosi. Pengine kwenye dirisha la usajili ni wachezaji gani ambao ungetamani kwamba hawa watupishe kidogo, alafu hawa tubaki nao, tuongeze sehemu gani ili walau tutengeze timu ambayo itakuwa ni bora na yenye ushindani mkubwa?
Ya, kwenye habari ya kwamba labda nani atupishe inakuwa ni ngumu, kwa sababu hiyo ni shughuli ambayo ni ya benchi la ufundi, lakini
Lakini kwa wewe unavyoona, yani kwako wewe, achana na benchi la ufundi.
kwangu mimi labda naweza nikasema kwamba labda wapi tuongeze, lakini nani tumpunguze, hapana.
Kwa hujiamini kwamba kuna watu ambao wanatakiwa kupunguzwa ndani ya Yanga?
Mimi naamini kabisa timu yote ni nzuri.
Lakini tukiongeza pale Young Africans wachezaji watazidi kikanuni.
Ya, labda sijui kama kimataifa au wa ndani, kwa sababu kama wa ndani bado tuna nafasi.
Nadhani wa ndani nani ambaye anaweza kaingia kwenye kikosi cha Young Africans na akaisaidia?
Yoyote yule ambaye kocha atakayemuona kwamba huyu anafaa.
Kwako wewe sasa, tuachane na kocha.
Hapana, kwangu mimi siwezi nikamtaja, kwa sababu hata nikimtaja bado itakuwa ni matakwa yangu mimi. Naam.
Okay, sawa. Tueleze sasa labda ni sehemu gani ambapo mnatamani Young Africans mboreshe ili katika michezo inayofuata, maybe msimu unaofuata muweze kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa.
Yaani tukipata labda kama beki ya kati, tukapata beki ya kati ambayo ni wa maana, na hasa mtu anayetumia labda mguu wa kushoto, huyo angalau tukimpata, lakini pia tukipata labda striker mmoja hapo pale, kwa maana kwamba hata timu iweze kucheza double striker, kwa maana striker ambaye ana uwezo kama Mayele au zaidi ya Mayele, basi mimi nadhani maeneo hayo kidogo angalau yanahitaji yani nyongeza, lakini ukiangalia kwa timu kwa ujumla bado tuna wachezaji wazuri yani.
Mlijazwa maneno na msemaji wenu Ally Kamwe kwamba Young Africans hakuna wa kuifunga kwa kipindi hiki. Mnaenda kukutana na Club Africain, lolote litakalotokea hapo katikati.
Mko tayari kuwapokea matokeo?
Ya mpira wa miguu mara nyingi una matokeo aina tatu, kwa maana kuna kushinda, kuna kufungwa, kuna kudraw. Matokeo ya aina yoyote yale sisi tutayapokea, lakini sisi tarajio letu kubwa ni ushindi katika mechi ya kesho.
Nipatie utabiri wako sasa kuelekea katika mchezo huo Club Africain Young Africans. Tupate utabiri wa hapa kwetu nyumbani, lakini pia wa kule ambako mtakuwa mmeelekea Tunisia kwenda kwenye mchezo wa marejeano.
Ya, mimi naamini kabisa kwamba mechi ya kesho kama Yanga watajituma inavyohitajika, yani tunapata bao 2, lakini kule tunaenda kudraw 1-1.
Unadhani nani ambaye akianza pale mbele unahisi anaweza kaleta faida kubwa kwa kikosi cha Young Africans?
Yeyote atakayepangwa, lakini zaidi ukiangalia kwamba labda Faisal akiwepo pale, wakiwepo pamoja na Aziz Ki, lakini mbele yao akiwepo Mayele, basi najua mambo yatoka burudani.
Kwa nini sio Makambo?
Okay, hata Makambo mwenyewe akianza naye ni vizuri, kwa sababu Makambo naye ni mchezaji wetu, ukijua kabisa kwamba ametuletea mafanikio sana katika ligi ile iliyopita, lakini kwa sasa hivi kwa sababu bado mchezaji anarudi, unajua mchezaji akirudi bado kuna ile nguvu ambayo bado anaendelea kuitafuta. Mwisho wa siku Makambo atakuwa ni mchezaji tu mzuri bado, kwa sababu hajapata nafasi au muda wa kutosha katika ile timu.
Kwa hiyo mtamvumilia
Tunamvumilia na ndio maana tupo naye.
hadi miaka mingapi?
Kwa hivi sasa ni namna yoyote atakavyoona kocha kwamba je, na benchi lake la ufundi pamoja na uongozi kwamba je, huyu tunaye mpaka muda gani, lakini mimi naamini kabisa Makambo ni mchezaji mzuri, ana msaada mkubwa, na katika mechi zote hizo alizocheza zote ameonyesha msaada.
Lakini watu walikuwa wanapiga kelele kwa mchezo wenu dhidi ya Geita.
Ya, unajua timu yoyote ile na washabiki hasa wanapenda sana kuona matokeo na hasa wanafurahi sana kuona magoli yanapofanyaje, yanapoingia. Lakini yule Makambo ndio huyu ambaye aliyekuwa na presi mpaka ikatokea ile penalty yani.
Bana, sawa, ni kushukuru kwako wewe pia mwanafamilia ambaye umetufuatilia kupitia kwenye digital zetu zote za Radio Voice FM Radio. Mimi naitwa Rama Cedro, nilikuwa na mashabiki wa Young Africans ambao kesho wana kibarua kati ya Young Africans timu yao dhidi ya Club Africain kutoka kule Tunisia. Club Africain wamefika mapema kweli kweli hapa Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha tu kwamba wanajiweka vizuri, mazingira wanayozoea kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Young Africans. Nini ambacho wamezamiria? Ikumbukwe ukienda nchi za Waarabu kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea. Young Africans wanapaswa wapate ushindi hapa Tanzania ili wakienda kule basi wakadandie ngamia kama ambavyo afisa habari alivyosema wakati wanaelekea katika mchezo wao dhidi ya Al Hilal kule Sudan. Tutegemee kuona kitu gani? Na mimi umewasikiliza na umeelewa kiunaga ubaga kabisa. Voice FM Radio ndio sehemu ambapo unaweza kupata taarifa za mkoa wa Rukwa pamoja na nyanda za juu kusini, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania utapata hapa hapa. Naitwa Lama Cedro, mpaka wakati mwingine, bye bye.